Ikiwa zoezi la kufungia laini kwa watu ambao hawajakamilisha usajili wao na kama ilivyoahidiwa tarehe 20 ni lazima baadhi ya watu wafungiwe laini kwa wale ambao walikuwa hawajakamilisha usajili, na imeonekana pia zoezi hili la kufungia laini limeleta changamoto kubwa sana. Network inasumbua kwa watu ambao wao walikuwa wanataka kufanya usajili. Lakini asubuhi ya leo kuna malalamiko ambayo Master J ameyatoa kupitia ukurasa wake juu ya mtandao wa Tigo ulivyomfanyia laini yake. Yeye anadai ni mtu ambaye alikamilisha process zote za usajili wa laini, lakini kitu ambacho amekishangaa naye pia ameingia kwenye janga ama kwenye gharika la kufungiwa laini. Kwa hiyo mpaka hivi sasa hafahamu tatizo kubwa ni nini ikiwa yeye alikamilisha usajili. Sasa maneno aliyokuwa ameyaandika kwenye ukurasa wake asubuhi ya leo kuhusiana na yeye kufungiwa laini yake ya Tigo, alianza kwa kusema hivi: asante sana ndugu zangu wa Tigo Tanzania kwa kunifelisha leo. Mmenizimia laini yangu ya simu wakati nishakamilisha hatua zote za usajili muda tu, tena kwenye Tigo Store yangu ya Masaki. Kamtaji kangu nako kamekwamia kwenye akaunti yangu ya Tigo Pesa. Basi nimeona leo nibaki tu nyumbani ili nifaidi internet ya mwenzangu, naona yeye hajafungiwa. Akasema Mungu anawaona mjue. Kwa hiyo haya ni malalamiko makubwa sana ambayo yamemshtua Master J kufungiwa laini yake, angali tayari ni mtu ambaye alikuwa ameshamaliza usajili wake toka muda mrefu tu. Na jambo hili si lilomkuta Master J peke yake, inawezekana kuna watu wengine wamekutwa na jambo hili, laini zao zimeanza kuto kufanya kazi toka jana, ikiwa wao walishakamilisha usajili. Kwa hiyo wale wengine ambao hawajakamilisha usajili na wameamka asubuhi wamekuta laini zao bado zinafanya kazi, basi jana mamlaka ya TCRA walitoa tamko kwamba wanafungia laini kwa mafungu, kwa hiyo sio zote ambazo zitafungiwa kwa pamoja. Asante sana kwa kuendelea kuitazama chaneli yetu, na tutaendelea kukuhabarisha mawili matatu ambayo yanaendelea juu ya zoezi la ufungiaji wa laini. Lakini kubwa la msingi, usisahau kusubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa chaneli yetu.